Kubeba na kutua mizigo inaitwa kubeba na kutua mzigo au mizigo. Kubeba na kutua mzigo au mizigo. Katika maisha tunayoishi huku duniani, tukubali au tukatae, ni lazima tutabeba mzigo. Yaani mzigo lazima ubebe. Alafu pia kuna mizigo lazima uitue. Alafu unatua mmoja unaweka mwingine, lazima. Narudia tena, katika maisha haya tunayoishi sisi wanadamu, lazima tubebe mzigo. Kuna mwingine yeye atabeba mzigo wa ndoa, ndoa yake inakuwa ni mzigo. Mwingine atabeba mzigo wa familia, familia yake itakuwa ni mzigo. Mwingine ana mzigo wa kanisa, anabeba kanisa, kwake ni mzigo anabeba. Huyo ambaye anarusha mawe, naomba toka hapo nje umfinye au mtandike. Mwache, mwache, mwache. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima atabeba mzigo. Mwingine atabeba mzigo wa ukoo. Yeye ana mzigo wa ukoo tu. Humwambii kitu na haelewi. Yeye ni ukoo tu. Maanake ni mzigo wake huo. Mwingine ana mzigo wa kinabii. Hata umuonye vipi, unamwambia hebu acha kuongea ongea huko kwenye mtandao, haelewi. Kwa nini? Ndani yake ana mzigo wa kinabii. Akipewa ujumbe na Mungu anahakikisha umeenda tu, hata wewe watakuua, haelewi, anaendelea tu, ana mzigo. Haleluya. Mwingine ni mzigo wa nini? Wa uombaji. Hata mwambie nini, yeye ni muombaji tu. Hata kama siku hiyo hana cha kuombea, ataomba tu rapa papa sikitipe hivyo tu. Kwa nini? Mzigo. Haleluya. Sasa mizigo iko ya aina mbili. Iko ya aina mbili. Kuna mzigo mzito na mzigo mwepesi. Hebu naomba ufungue kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 27. Wale ambao jana hatukuwepo, nirudie kidogo alafu nisonge mbele. Mathayo 11 mstari wa 27 hadi 30. Ngoja nikusomee mwenyewe hapa. Anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Anasema mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unaona eh? Alafu mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni. Hata Yesu ana nini? Ana mzigo. Hata Yesu pia ana mzigo. Kwa hiyo kuna mzigo unaolemea, mzigo mzito, alafu kuna mzigo mwepesi. Narudia tena, msikilize vizuri hapa. Kila mmoja hapa alipo ana mzigo wake anao, ila tunaupima mzigo wako ni mzito au ni mwepesi. Na je, asili ya mzigo mzito ni ya Mungu? Hapana, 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 sio Mungu huyo. Ndoa yako ikiwa ni mzigo mzito, sio Mungu hapo, sio Mungu, sio Mungu. Familia ikiwa nzito, hapo sio Mungu. Mimi ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, kanisa limekuwa ni kwangu ni zito. Inawezekana ninavyoenda sio kimungu, sio kimungu, ndio maana limekuwa zito, nibadilishe njia sasa. Biashara ninayofanya imekuwa ni nzito kweli, ina mawazo, usiku silali, nawaza. Hapo Mungu hahusiki. Maana asili ya mzigo wa Mungu ni nini? Mwepesi. Ndoa lazima iwe nyepesi, kazi iwe nyepesi. Naelewa vizuri eh? Ndio maana Adamu alikula kwa jasho. Kwa sababu gani? Mzigo mzito. Analima, jua linampiga, anachomwa na mchongoma. Sio mpango wa Mungu ule, ni wa kwake yeye na mke wake. Waliamua kumwasi Mungu, kwa inabidi wateseke. Lakini mwanzo hakuna jasho. Kwa nini? Mzigo wa Mungu ni Mwepesi. Tena hii naomba niongee kwa kule YouTube. Tena sasa niongee na watumishi wa Mungu. Ukiona pia unafanya kazi ya Mungu kwa umasikini, kwa shida, mateso, wewe una shida. Kuna mizigo umejiwekea. Hapa naongea na watumishi wa Mungu ambao muda huu nanifuatilia. Kuna tatizo. Sababu kazi ya Mungu haitaki kuwa nzito. Sababu wewe ni mtu ambaye unafanya unatimiza agizo. Bwana anakutuma nenda labda Mombasa kule, alafu hujui unaendaje. Unaanza mitaani, ndani mchango, mchango, unatokana huko. Unapewa mchango kwa matusi. Hapana. Huo wito umejiita mwenyewe na Mungu hajakwambia uende. Maana akwambia enda Mombasa, atakupa nauli, atakupa pesa, utaenda kirahisi. Naelewa vizuri eh? Haleluya eh? Hata pia ndoa ya Davis Mateo imekuwa mzigo? Hapana. Hapana. Tangaza mara hii moja tu, jamani, tuna ndoa ya huyo huyu, tuchange. Finish, maliza. Kwa sababu Mungu ndo amesema ndoa ifungwe, sio mzigo. Fedha inakuja tu, unakamilisha, imeisha, hamna mzigo. Kwa nini? Kumshika Mungu kuna faida. Mungu akisema fanya hiki, wewe kafanye tu. Kuna yote ambaye hapa imekuwa mzigo? Kuna yote? Hakuna. Kwenye fedha hamna mzigo. Yaani hakuna mzigo wowote. Wageni wetu wamekuja vizuri, wamelala vizuri, wameshiriki vizuri, wameondoka vizuri. Hamna mzigo. Hakuna mwenye stress kama unajua hiki kitu inasumbua akili. Hakuna. Hiyo ndio asili ya Mungu. Sasa ukiona wewe mambo yako yanakutesa, wewe una mzigo mzito, njooni kwangu enyi nyote msumbukao, mnaolemewa na mzigo, nitawapumzisha. Maana una mzigo unatakiwa uutue. Umeingia labda kwenye mahusiano yanakusumbua kweli, moyo unakuuma, unakuuma, kuna shida. Umeanza urafiki na mtu, ni matatizo hayaishi tu. Wewe urafiki umeuanza vibaya. Umeuanza vibaya. Sasa umekuwa mzigo mzito. Siongei mimi, Yesu ndo anasema mzigo wangu ni mwepesi. Wewe muumini au mshirika wa huduma ya Kristo, kwangu mimi lazima uwe mwepesi. Ndio maana nikiona tu unaanza kuwa mzito na kushambulia. Nikiona tu unaanza kuwa mzito na kushambulia mapema hivi tu na kupiga kwa maneno tu ti ti, ili nini? Utoe mzigo, uache hiyo kwamba sisi sio watu wa mizigo mizito. Mzigo wetu ni nini? Pesi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya ninayoongea hapa ndio maisha ambayo nitakiwa tuyaishi. Na mimi mtumishi wa Mungu ndio maisha ninayoishi. Mimi siishi maisha mazito. Siishi maisha ya frustration, ya stress, asiishi hivyo. Kwa nini? Mimi nikiwa tu huu ni mzigo labda una misumari na utoa mapema, maana sio asili yangu hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata Yesu wakati Yesu wamemshika, wanaenda kumuua, si ndio? Angalia, amebeba msalaba. Sawa? Anaenda, ukawa mzito. Yesu anaanguka chini, ti. Ni mzito. Sawa? Bwana akainua mtu huko. Simoni, mtu wa wapi? Mtu Misri, Mkrene, anakuja anamsaidia ule msalaba. Simoni kwake hamna shida kabisa. Kachukua msalaba vizuri ule, kabeba mpaka wapi? Golgotha. Simoni hakulalamika. Msalaba mzito kabisa kabisa kulalamika. Kwa nini? Ni wito wake. Ndio maana pia ukiona mambo yanakuwa ngumu, ukiomba Mungu anakuinulia mtu sasa, anakuja kukusaidia wewe msalaba wako, huo mzigo wako. Kama sasa hivi hapa Bwana ameniambia niende vijijini nipeleke chakula kule. Nataka nianze program ya watu ambao hawana chakula vijijini, nipeleke huko mchele, nipeleke huko mafuta, nipeleke sukari, nipeleke unga, yaani nipeleke kila kitu kule. Kwa nini? Kuna watu kule mzigo wa chakula hawawezi kula. Bwana ananiambia nataka nikuinue, ila kuna watu kule nataka uanze kwenda. Na nitaanzia hapa kanisani kwanza. Nitaanza na watu wa church. Na mtu kule kijijini atakuja hapa, utamregister, utamwandika hapa.
Alafu nitakuwa namhudumia. Yaani yeye kula yake itakuwa juu yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mzigo. Naenda saidia mtu mzigo kule ili Mungu aniinue. Sisi ambao tunamjua Mungu tunatafuta watu wa kuwasaidia ili Mungu atuinue. Mtu ambaye hamjui Mungu hatafuti kusaidia. Hatafuti kusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kuna mtu ana mzigo mlemea kule. Ukiona kuna shule moja hapa, kuna shule moja inaitwa, iko hapa Arusha, St. Jude. Unafahamu eh? Watoto pale wanasoma bure, si ndio? Kwa sababu gani? Kuna mzungu kule, Bwana amemwambia, nenda Afrika, Tanzania, kuna watoto hawawezi kwenda shule, nenda kawasaidie wasome bure. Wako hapo mwishono pale. Lakini sasa wabongo tena tunachanganya. Mtu kabisa ana uwezo wa mtu wake kupeleka shule anadanganya. Haleluya eh? Kwa hiyo hata na wewe hapa pia nikwambia nipe mtu wa kweli. Mtu kama anaweza kujilisha huyo usinipe. Nipe yule wa kweli. Kweli huyu chakula kinamshinda kweli huyu. Huyu kweli anakosa unga. Sio mtu kabisa ameajiriwa. Kama juzi nimeongea kwenye mtandao, mtu kanipigia simu. Mtumishi, mimi ndio maskini wa kwanza mtakatifu. Kaambia ehe, ukoje? Ah, mimi nilikuwa mwalimu mstaafu. Sasa una pesa kabisa kila mwezi unapewa. Haleluya. Mimi nilikuwa mwalimu mstaafu. Haya, unasemaje? Mtumishi, hapa nilipo nataka na kanisa nataka nijenge. Mimi chakula sio ujenzi wa kanisa. Hiyo juu yako, pambana na hali yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mzigo. Wewe una mzigo gani? Na mzigo uliokuwa nao ni mzito au ni mwepesi? Lugha rahisi, maisha yako ni magumu au ni mepesi? Jipimie hapo na usijitie moyo na usijifariji. Kama maisha yako ni ngumu, usijifariji. Kweli hapa na maisha magumu, hapa nitoke. Natokaje? Nini ambacho kinanipa ugumu? Labda ni hiki hapa, kirekebishe. Ndio maana kwenye maisha kuna changamoto za maisha na matatizo ya maisha. Ziko mbili. Kuna matatizo ya maisha, alafu na changamoto za maisha. Changamoto hazina shida, maana zinaisha. Matatizo hayaishi. Mungu hataki tuwe na okay. Wale ambao mpo kwenye mahusiano au ndoa, kuna changamoto za ndoa na matatizo ya ndoa. Changamoto kila mtu anazo, matatizo sio kila mtu. Changamoto zinavumiliwa kwa sababu okay, inawezekana kabisa kuna shida imetokea, hamjui mfanye nini. Changamoto hiyo itaisha tu. Au labda mwenza wako au mtoto wako kuna kitu haelewi, kwa inabidi umvumilie, umpe muda ili arekebishe changamoto hiyo. Alafu kuna muasi, matatizo hayo, muasi anakuasi hivi live, anajua kabisa hii kitu ni mbaya, alafu anafanya makusudi. Anajua kabisa hapa mimi nimeoa, alafu anachepuka makusudi, anajua kabisa makusudi. Muasi huyo, hilo ni tatizo. Tena sio kwa mazingira labda imetokea, labda amebakwa, au labda mazingira fulani, kapiga hatua mwenyewe, kaenda mwenyewe kwa tamaa. Hilo ni tatizo, sio changamoto. Hata pia niliwaambia wiki iliyopita kabisa, mtu anapigwa mpini au rungu na mume wake pu. Unajua hizi changamoto za ndoa, hiyo ni tatizo, ni tatizo. Hakuna mstari hata mmoja unaosema kwamba eti mume apige mke wake, apige rungu mke. Hakuna tatizo hilo. Na hata pia ukiona unapiga mke wako, ujue hiyo ndoa ina tatizo. Ina tatizo. Sometimes unaongea sana, mtu haelewi. Kaa hivi haelewi, inabidi uinue kiboko mweke wa tatizo. Maana changamoto zinazungumzika, si ndio? Na wapeni vyakula vigumu ili muelewe. Sababu ulimwengu pasipokuwa na hii elimu ngumu hamtatoboa. Uje nikusainishe divorce uende. Haleluya. Kuna mwalimu mmoja wa hapo mjini, shule moja sekondari pale, kakatwa mkono. Kakatwa mkono, lakini yule bwana hakuanzia hapo. Anampiga mpaka anazimia na amekaa tu.
Amekaa. Tatizo hilo. Amekaa tu, amekaa tu. Mara kwanza kapigwa, kazimia, kalazwa. Akahudumiwa, akapona. Karudi kule kule. Mara ya pili tena, kapigwa mara ya pili, akachana mpaka na mgongo huu. Baba yake akamchukua, akamtibu vizuri, kapona, karudi. Huyu mama mjinga, hana akili, mpumbavu, mjinga. Maana hili ni tatizo. Mara ya tatu mkono pa, hana hiki sasa hivi, hana. Ni ujinga. Naelewa eh? Yaani kuna haleluya. Na wapenda elimu ngumu. Ni ujinga. Kata mkono. Mama yako, baba yako amekulea vizuri, kakukuza vizuri, kakupa uji wa lishe, ukakua vizuri, una akili vizuri. Mtoto wa mwingine anakata mkono. Hivi ni akili kweli hiyo? Ni akili? Yaani mimi nikasema hivi, huyu mama na mchungaji wake wote ni stupid, wajinga wote, mbavu wote hawa. Kwa sababu wewe mchungaji, unaona kabisa kila siku huyu mama anakuja kukushtaki hapa, amezimia, kapigwa, amezimia. Mara katano mgongo ra hivi kote. Na unaangalia tu. Hapana. Hilo ni tatizo. Lazima ulitatue. Sio changamoto. Changamoto ni hii, umetukanwa. Ah, mchungaji, unajua huyu ametukana, changamoto hiyo. Alafu ndoa za duniani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mizigo mizito na mizigo mipesi. Mzigo mzito na mwepesi. Wewe una mzigo gani? Wewe una mzigo gani? Kwenye familia labda umekaa na ndugu zako, baba yako, mama yako, wadogo zako au jamii yako, alafu kuna story mkiziongea tu mnaishia kwenye ugomvi. Toa huo mzigo. Hizo story usiongee tena, achana nazo. Mimi nikikaa na mke wangu tukiongelea mipango ya biashara, lazima tuishie kwenye ugomvi, tunabishana. Msipange tena masuala ya biashara, kila mtu afanye analolijua basi, maana ni mzigo huo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nikawaambia wale ambao tulikuwa hapa jinsi ya kutoa hiyo mizigo kabisa. Yesu akasema hapa kwamba mstari ule wa 28 anasemaje? Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Umeona eh? Solution hii, majibu. Majibu ya Yesu haya, yakatae mwenyewe, yakatae wewe, ila mimi ya majibu nayafuata. Yakatae wewe. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Anasema hivi, anasema jifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Umeona eh? Kwamba ili wewe upate raha nafsini mwako, upate raha kwenye maisha yako, jifunze kwangu. Unajifunza nini? Upole na unyenyekevu. Umeelewa hapo eh? Yaani mimi Steven Jacob napita kwenye mazingira magumu ya maisha, labda ya uchumi au kijamii, ananiambia Yesu, jifunze kwangu. Kwa njia gani? Niwe mpole na mnyenyekevu. Hii shida inaondoka. Kuna wakati lazima uwe mpole. Acha kubishana tena na mke wako au mume wako, acha. Acha kuwa mpole. Unajua fika kwamba huyu anakosea lakini ni mbishi, mwache na ubishi wake endelee. Wewe kuwa mpole, mwache. Mwache. Ah, mimi unajua wewe kwanza leo wewe basi kuwa mpole, mwambie sawa mama au sawa baba, sawa. Ndio umeamua hivyo, it's okay. You just go. Nenda. Kuwa mpole. Anasema sio mimi, anasema hapa. Labda ni mama yako anakuambia kuanzia leo wewe mwanangu, kuwa mpole, usimjibishe. Ah, mama gani wewe? Kwanza wewe unajua huna haja kutia neno. Be humble. Kwa mnyenyekevu, teremka, ambia sawa mama, lakini mimi mwanao tu, hamna tatizo. Kuwa mpole, iishe. Haya, njoo mwingine sasa hapo. Njoo mwingine anapanda na mama yake. Anapanda na nani? Na baba yake, anapanda naye tu. Unaambia kitu wewe?
Akasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Mchungaji amekwambia kitu au mimi nimekwambia kitu hapa, jamani fanya hiki na hiki na hiki. Sikia. Na kabisa mwana anakwambia fanya hapa. Sasa lakini mtumishi hapa unajua hapa hapajakaa vizuri. Wewe usibishane. Shauri. Mtumishi, mimi nashauri kwenye hili, hebu tungeongezea hapa ingekuwa vizuri. Si ndio? Sio unatia amri. Lazima mtumishi utaenda tu. Utaungua. Haleluya. Umeelewa eh? Matatizo yanaanzia wapi? Ukiwa hauna moyo wa upole. Narudia tena, kaangalie matatizo yote kwenye jamii, familia, kanisa, ndoa, uongozi. Angalia, utaona tu kuna mmoja hana moyo wa nini? Upole. Na nini? Unyenyekevu. Kuna vitu viache tu viende. Viache tu. Acha tu viende. Vyenyewe vitajisolve. Vyenyewe tu. Amesema Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba tusome Matendo ya Mitume 15. Mstari ule wa 28. Haya. Hii mistari uiandike kabisa alafu nyumbani ukaipitie. Unajua hii mistari hapa napoisema ni ili na wewe ukipita kwenye wakati mgumu, hii mistari uitumie. Unajua silaha unaitengeneza wakati wa amani. Yaani wakati huu ambao huna shida yoyote ndio wakati wa kujiandaa. Wakati ndoa yako imetulia vizuri, jua kuna siku patakuja shida. Jiandae leo. Unajiandaaje? Ndio hapa nakufundisha. Nakupa na hii mistari ili shida ikija ujue unafanyaje. Matendo ya Mitume sura ile ya 15 na kusomea mstari wa 28 29. Tutasoma tu mwenyewe hapa. Anasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Hebu turudie kila mmoja hapo usome kwenye Biblia. Hebu soma wote, 1, 2, 3. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na nani? Endelea. Tusiwa mizigo ila
Hayo yaliyo lazima.
Umeelewa eh? Inampendeza Roho Mtakatifu, sio peke yake na mimi, sio peke yake na wewe, sio mwenyewe na sisi. Tusitwike watu mizigo isipokuwa ile ya lazima. Mnisikilize watu wote wa Huduma ya Kristo mlioko Arusha, mikoani, YouTube, mnisikilize vizuri hapa. Beba mizigo ya lazima. Kuna vitu ni vya lazima kufanya kwenye maisha. Mimi siwezi kuambia utafute hela, hela utafute. Kama hauna mahitaji sawa, lakini nitakwambiaje? Tafuta hela ya nini? Ya baraka, sio ya laana. Kabisa nitakwambia mheshimu mume wako, mheshimu mke wako kwa mazingira yoyote. Mheshimu. Nitakwambia mpende mke wako, mpende mume wako kwa mazingira yoyote, no matter what. Show love. Unajua, respect, mheshimu na umpende. Kwa nini? Ni lazima. Ile ndo inafanya muishi. Mheshimu mchungaji wako, pasta wako, usimseme vibaya. Hata kama kweli machoni pako umeona kuna dhaifu, usimtie majungu. Pasta gani yule? Kwanza juzi nimeona kapiga mke wake, kafukuza mke wake yule. Hapana, mseme vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Ndio anakupa kuishi, anakukuza kiroho, anakufanya unakuwa na amani, anakushauri vizuri. Niliwaambia nafikiri wiki mbili zilizopita kwamba mbongo mfanyie 99 mema, alafu mkosee moja, anafuta yale 90 yote. Akili za Waafrika, akili za Watanzania.
Watanzania wengi akili hawana, na Waafrika wengi akili hawana. Mtu kafanyiwa 90 mema, kakosewa moja, anachafua haya 90 yote kabisa. Labda ni mchungaji hapa, labda nimemfanyia mema mengi sana, nimehakikisha amekaa sawa sawa mengi sana, alafu kuna siku tu labda nimepata na hasira, nikamwambia bwana pastor, bwana basi basi sawa hapana, anatakiwa akumbuke zile 90. Ndio maana pia mojawapo ya kusolve matatizo ya kijamii, kumbuka mema ya mtu. Kweli kabisa mume wako amekukwaza kweli, au mke, si ndio? Lakini hebu kumbuka ni mangapi mema amekufanyia, mangapi? Yamkini mabaya ndio mengi, uko sawa sawa, uko sahihi. Lakini kama mengi ni mema, 90 mema, 10 ni mabaya, usimhukumu kwa yale 10. Sema hivi, ni mwanadamu huyu, si ndio? Yes. Ni mwanadamu huyu. Kweli mchungaji Steven kweli pale alivyoipiga vibaya, lakini huyu pastor alinisaidia hapa hapa na pale na pale. Okay, nimemsamehe tu kwenye hili. Umeona eh? Maisha yanaenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yes. Ndivyo anapoongea kwamba chukua ile ya lazima. Kuna watu kwenye jamii sio lazima mshirikiane, sio lazima. Kuna watu lazima, hata kama huwapendi lazima. Naelewa vizuri eh? Kuna watu mimi lazima tu wawe rafiki zangu, lazima, hata kama wananikwaza, lazima. Kwa nini? Kuna wakati huyu mtu kwangu ni msaada, hata aweje, lazima tu. Serikali nisiseme vibaya, ila niishauri. Kwa nini? Vibali vingi vya huduma ya Kristo wanavyo wao. Leo hii tuko hapa kwa sababu gani? Tuna kibali tena cha dhehebu, kuanzisha dhehebu la kwetu. Nielewa vizuri? Ni wangapi leo hii kule wizarani wamezuiliwa? Si wengi sana. Mbona mimi? Mbona mimi? Kwa hiyo hata kama naona serikali ina mapungufu yake, pia nikumbuke, si ndio? Nikumbuke mangapi serikali imenifanyia. Kwa sipigi nikamaliza. Nabakisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unachukua yale ya lazima. Tumalizie mstari wa mwisho, alafu niende kwenye sehemu nyingine ya nira. Waebrania 12, kitabu kile cha Waebrania 12. Waebrania 12 na kusomea kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza vizuri. Anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo na dhambi, ili ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katikati yake mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anasema tumezungukwa na mashahidi wengi namna hii, basi tuweke mizigo kando na dhambi kando. Kwa sababu gani? Kila aliyokaa hapa, kila aliyemshika Mungu, kuna mashahidi wamekaa wanasubiria ana akosee tumpige. Yaani kabisa wamekaa, hebu huyu akikosea tu kosa hili hili, hapo hapo tunapita. Lakini hawa mashahidi hawawezi kumpiga Ana kwa sababu mzigo wake afanya hajaweka kando. Kuna watu ukiwa nao watakusababishia ukosee. Huna nia ya kukosea, lakini kwa sababu ya watu uliokuwa nao ni mzigo, watakufanya ukosee.
Waweke kando. Kuna mazingira kabisa wewe huna tatizo lolote, lakini mazingira yanakufanya ukosee. Weka kando. Hebu niongee kwa upande wa wanaume kwenye ndoa. Umuone binti, umpende mwenyewe, lugha ya mtaani, ukamtongoze mwenyewe, uende kwao mwenyewe, mahari ulipe mwenyewe. Umeelewa vizuri eh? Umchukue kwako mwenyewe, umhudumie, umvalishe, umpe kila anachokitaka, alafu umpige. Kweli? Kweli? Yaani umpe kila anachokitaka. Hiyo. Alafu kesho yetu unampiga ngumi. Kweli? Kweli? Kuna shida. Kuna tatizo limeingia hapo. Au mimi mtumishi wa Mungu hapa ninakuombea kwanza, nakuombea mwenyewe. Nimekutoa mavumbini kwa mkono wa Yesu mwenyewe, nikakuongoza mwenyewe, na kufundisha mwenyewe, nafunga usiku na mchana ili ukue mwenyewe, alafu kesho nakwambia wewe hufai. Kweli? Hapana, hapana. Kuna mazingira yameingia hapo yakafanya niseme hapana. Kuna mazingira yameingia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Au mama au mzazi, mtoto umezaa mwenyewe, unakuza mwenyewe. Sasa kuanzia leo nisikuone tena kwangu. Huyu mama hakuwa na nia ya kuyaongea hayo. Kuna mazingira huyu mtoto ameyaleta yakafanya huyu mama aseme, basi nisikuone tena, potea kwangu. Kwa sababu gani? Kuna mazingira yameletwa yakasababisha huyo majaribu hayana budi kuja, ila ole wake yale aletaye. Usiwe sababu ya kumfanya mke wako akawa na hali mbaya ya maisha. Usije ukawa sababu ya kufanya mume wako akawa na hali mbaya ya maisha. Usije ukawa sababu ya kanisa kupita kwenye mateso, kumbe ni wewe. Usije ukawa sababu ya familia yako ianze kuhangaika, haijui ifanye nini, sababu ni wewe. Hebu kuwa sababu ya kanisa lifurahi kwa sababu yako. Yaani pastor akikuona anaburudika, yaani kabisa anaburudika, ya mwanangu huyo, mwanangu huyo. Yaani pastor ukiangalia watu wako hivi unaburudika, yes, kweli kabisa. Safari ya mbinguni imekolea, unaburudika. Lakini sio ukiangalia hivi, unaangalia chini. Naelewa vizuri. Baraka za Mungu zinashuka kwa mtu ambaye anakuwa ni sababu ya wengine kufanyaje? Kuinuka. Yaani tukiwa hapa naweka kauli ya wingi, tukiwa labda na tabia ya kuwashusha wengine wasifanikiwe, hata Mungu hatupandishi. Hatupandi. Hatupandi. Pandi. Hey, Bwana asifiwe sana. Juzi nikaona mtu mmoja kule mjini anabeba magunia ya viazi, anatoa kwenye fuso, anaingiza Kilombero, wanampa shilingi 200 au shilingi 100. Kwa hiyo wanamhesabia gunia ngapi umebeba. Fikiria gunia lile la viazi lile lilivyokuwa zito. Mwanaume huyo anabeba, anapewa 100. Hebu fikiria, fikiria hapo. Kuna shida. Kuna shida. Kuna shida. Alafu mwingine lile lile gunia anaingiza 100,000. Lile lile gunia anaingiza 100,000 au 50,000. Huyu anabeba gunia lile 200. Kabeba gunia 10. Gunia 10 anapewa buku. Naelewa eh? Si laana hiyo? Laana. Lakini njoo angalia, yawezekana huyu alikuwa sababu ya mtu mwingine kutokupanda. Mungu akablock, akamzuia. Hata utendee nini, kuwa sababu ya wengine kupiga hatua. Kuwa sababu ya mke wako kupiga hatua. Kama mimi hapa nilipo, yaani kitu ambacho natamani hapa kanisa la Huduma ya Kristo, watu wapande, watu waende, sio tu hapa Arusha, Kote mpaka mikoani huko. Watu waende, nafunga, silali, na kesha. Watu watoboe. Na watu kweli wanaje? Wanasogea. Wengine hawataki kusogea kwa sababu hawataki kuweka tabia za asili pembeni. Wanataka waendelee nazo. Haleluya. Kuna wakati kabisa nikikufokea, usiangalie kufokea. Angalia dhamira ya huyu mtumishi iko wapi. Dhamira yake ni nini? Ananifokea ili niwe mbaya au ananifokea ili niwe mwema? Haleluya. Hivi nikiongea lugha yako nitakusaidia? Nikiongea lugha yako nitakusaidia kweli? Hapana. Taongea lugha ya Mungu ili usaidike. Asema muonyane, mkaripiane. Kuna wakati lazima nikukaripie, nikufokee. Lazima nikufokee. Nikwambie acha pombe kwa nguvu, sio acha, acha, acha. Nikwambie kwa nguvu. Tena kama mtu unaendelea, kwambia stop kwanza. Ili nini? Na kutengenezea mwenyewe maisha yako. Ndio. Bwana wewe sikiliza, acha kauli mbaya. Usiongee na mume wako kwa jinsi hii. Ongea hivi. Usiongee na mke wako kwa jinsi hii. Usiongee na baba yako, mama yako kwa jinsi hii. Ongea naye hivi kwa nguvu na kufokea na kukanya kwa nguvu. Lengo ni nini? Uwe na familia iliyo bora. Mwingine ukimkanya kwa hivyo anahama kanisa. Mimi nasema kweli tu, mtu na ahame tu, no problem kabisa. Sababu nia ya mchungaji uwe na maisha yaliyo mema. Ufike wapi? Mbinguni. Sitakiwi nikupe hali ya comfortable. Nini? Nini? Comfortable. Nini? Kuwa na, yaani sitakiwi nikupe raha kwenye mateso. Yaani nikuwekee moto ili uhame hapo, yaani uhame. Sisi wengine pia tuliwekewa moto mahali. Ndio maana pia tukaondoka huko. Tuliwekewa moto. Na kabisa nashukuru wale ambao waliniwekea moto. Siwachukii, nashukuru, asante, maana nisingekuwa hivi leo pasipo moto wa huyu mtu. Kuna ndugu mmoja nisimuongee jina. Huyo ndugu anapenda hela. Au ngoja niache. Huyo ndugu anapenda hela sana. Sasa yaani hauwezi kwenda kwake. Eti unakwenda mikono mitupu, utaeleza. Yaani sitaki kusema yaani huwezi kabisa, umeenda hivi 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 hivi. Hapana. Hapana. Sasa ukiingia tu anaacha kila kitu. Alafu anakutika majukumu. Wa, hayo hapo. Sina hiki, sina hiki. Alafu ni mtu ambaye mimi namheshimu sana. Kwa hiyo inabidi tu nitafute hela ili nikienda niwe nazo. Umeona ni moto huo ambao unanifanya niwe na hela. Kiubinadamu sio nzuri, lakini kiroho ni nzuri, maana inanijenga kwamba mimi niwe na hali fulani ya uchumi ili pakitokea kitu fulani hivi na hela yafanyaje? Imeingiaje? Fire. Mimi yule ndugu simchukii kabisa. Simchukii. Wengine hawapendi. Akiwemo dada yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati uwekewe moto ili uruke. Ila umeruka hapo ndio umeenda hivyo. Ndio umeenda hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweke kando mizigo. Tuweke kando mizigo. Naomba tusome Wakorinto, tusome Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Mwache, mwache, mwache. Wakorinto wa pili sura ya 6. Haya. Wakorinto wa pili Okay, haya. Korinto wa pili sura ya 6 nitakusomea mwenyewe hapa. Anasema Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema hivi. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mbona mstari eh? Mbona mstari eh? Nimerudia leo, nafikiri pia kuna siku nilisema kwamba sehemu ambayo inakufanya unaingia katika wakati mgumu, umefungiwa nira na asiye amini. Mimi kabisa kuna watu wananiamini kwa zaidi ya 100%. Hawana mashaka na utumishi wangu kabisa. Kuna wengine wana mashaka. Kwa hiyo hawa wenye mashaka nitakiwa niwaache waendelee na mashaka yao mpaka siku mashaka yawatoke. Hawa wanaoamini nizidi kuwajenga. Anasema nawapenda wale wanipendao, na wale ambao wasio wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Mungu mwenyewe yuko hivyo. Kwa kuna watu kabisa hawakuamini, waache, wape uhuru wao. Wape uhuru wao. Alafu kuna watu kabisa wanakuamini. Kuna mtu anakupenda kabisa. Huyu mtu ananipenda kweli. Usiharibu ule upendo. Ujenge vizuri. Hata labda ni mke wako au ni mume, unajifika kweli mke wangu ananipenda kweli. We baba, usiharibu ule upendo. Utunze, utunze usiharibike. Au wewe mama kabisa, unajua mume wako anakupenda sana, usiharibu ule upendo kabisa. Maana yale ndo maisha yale. Kabisa ukajua mtumishi wa Mungu Stephen Jacob ananipenda kweli. Labda mwenyewe ukaamua kujipimia. Pale kanisani pale mtumishi ananipenda mimi sana kuliko wote. Basi usiharibu. Usiharibu. Maana hapo ndipo pana maisha. Maana mtu akikupenda yuko tayari kutoa chochote kwa ajili yako ufanikiwe. Ndio iko hivyo. Wanaokusaidia kwa sababu wanakupenda. Wanakupenda. Wanaokushika mkono kwa sababu wanakupenda. Wanaokufanya uwe mtu wa heshima au uheshimike nyumbani, mtaani, jamii, wanakupenda. Huyo mtu anakupenda. Tunza huo upendo. Tunza huo upendo. Tunza huo upendo. Mimi najua kabisa kuna watu wananipenda. Nawajua kabisa, nawajua kabisa. Na nawatunza kweli. Kuna vitu pia lazima vimenikwaza lakini nanyamaza. Najua huyu mtu ananipenda. Na Mungu ameweka maisha yangu kwa huyu mtu kwa sehemu. Kwa hiyo nisiharibu haya maisha. Hata juzi Bwana akaniambia kuhusu watu wawili, nisiongee jina hapa na sio hapa Arusha. Akaniambia, mwanangu, nataka hawa watu watunze vizuri. Watunze vizuri hawa watu. Kwa gharama yoyote, tunza hawa watu wawili hawa wasipotee. Nimeweka maisha yako mikononi mwao. Tunza hawa watu, wanakupenda. Wako wawili. Kabisa nikaambiwa tunza hawa watu kuliko vyote unavyovitunza hawa wawili. Maisha yako yapo kwao. Mungu ananiambia. Kabisa. Na wengine pia hapa mmeambiwa tunzeni watu fulani hawa, maana maisha yako yako kwao. Nyinyi mnaharibu. Msiharibu. Msiharibu. Jamani, narudia tena, ukiona mtu amekusaidia, ukiona sio, yaani sio bahati mbaya, ni Mungu amemtuma au ana moyo wa upendo kwako, usiharibu. Wangapi wana shida na hawasaidiwi, mpaka kabisa wanaombaomba barabarani msaada na hamna kitu. Ukiona hata ni kanisa linakusaidia, tunza, ujue kanisa na nakupenda. Hata ukiona Mungu anakushika mkono, ujue Mungu anafanyaje? Anakupenda. Usimuuzi Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame, naomba usimame tuombe sasa.
Naomba usimame, naomba usimame. Simame. Bwana akuondolee mzigo, utue mzigo, mzigo mzito uende chini kwa damu ya Yesu. Simama vizuri, simama vizuri, shika moyo wako, mkono mwingine nyosha juu. Mkono wako mmoja kifuani hapa, mwingine nyosha juu. Kule kwenye audio, mkono wako mmoja kifuani, mkono wako wa kulia kifuani, kushoto nyosha juu. Sema, ee Yesu, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Sema, ee Yesu, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Naomba uniongoze, naomba unifundishe. Sema, ee Yesu, naomba unitenganishe na kila nira niliyojifunga kwenye mazingira, kwenye jamii, kwa watu. Bwana Yesu, nira za kuzimu naomba unisaidie kuziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ninakata kila nira iliyofunga moyo wangu kuanzia sasa, ninakata kwa jina la Yesu. Nakata nira za umasikini, nakata nira za magonjwa, nakata nira za ufukara, nakata nira za huzuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, kata, kata, omba, omba, nakata, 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 nakata nira ya umasikini juu yangu, nakata, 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 nakata nira ya magonjwa juu ya kanisa. Hakuna mtu kuumwa kanisani, hakuna magonjwa kanisani, hakuna mtu kuugua kanisani, hakuna kifo kanisani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna kufiwa na mtoto na mume na mke na baba na mama, hakuna, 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 na mlezi, hakuna, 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 na rafiki anayekupenda hafi, hafi. Hiyo nira waliomfunga ili afe, wewe uteseke, wewe unakata hiyo nira, nakata, nakata, kata, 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 kata. Omba, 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 omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, kata nira, kata, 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 kata. Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na ikata nira, na kata nira walionifunga, waliofunga kanisa, na kata hiyo nira katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna ufukara wala umasikini juu ya kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani. Hakuna, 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 hakuna. Kata nira.
Ninakata, ninakata
Omba, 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 omba.
nira katika afya
Omba, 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 usikae kimya, omba.
nira katika uchumi wangu, ninaikata hiyo nira katika jina la Yesu. Ninakatakata kila mahali palipo
Katika jina la Yesu Kristo.
leo.
Sema, naondoa vifo, naondoa vifo vya ghafla kwenye maisha yangu. Naondoa vifo juu ya kanisa. Naondoa mauti juu ya kanisa kwa jina la Yesu. Hivyo vifo vya ghafla ambavyo shetani ametupangia siku ya leo, hivyo vifo navirudisha kwa aliyetuma kwa jina la Yesu. Sema, wewe uliyetuma vifo, na kurudishia kwa jina la Yesu, ukafe mwenyewe kwa jina la Yesu. Rudisha kifo, rudisha, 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 rudisha. Yule anayetuma kifo, anayetuma kifo kwa njia ya uchawi, anayetuma kifo kwa njia ya watu, kimrudie mwenyewe, kimrudie mwenyewe katika damu ya Yesu. Hebu omba, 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 maana Bwana amesema nami kwamba kuna ambao wameandaa vifo juu yetu, wameandaa vifo juu yako. Hebu rudisha, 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 wakafe wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, wakafe wenyewe, wafe wao, wafe wao, maana Bwana amesema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi katika damu ya Yesu. Rapapapapasika yenda rabasika kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna kifo wala mauti, hakuna kifo wala mauti juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu mtumishi. Hafi mtu kwa damu ya Yesu, wala hutakufa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uhai, pokea uhai. Sema nitakuwa hai.
Nitaishi nimtukuze Mungu. Sema nitaishi, watoto wangu wataishi ili wamtukuze Mungu kwa jina la Yesu. Sema mchungaji wangu ataishi ili amtukuze Mungu kwa jina la Yesu. Sema kanisa litaishi, tumtukuze Mungu kwa jina la Yesu. Hebu omba uhai, omba uhai, omba uhai, omba uhai katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba uhai, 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 na uwe hai, uwe hai, kanisa liwe hai, liwe hai, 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 mipango ya kanisa iwe hai, iwe hai, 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 iishi, iishi kwa jina la Yesu Kristo. Ukaishi, ukaishi, uishi, uishi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Naomba ushike sadaka yako vizuri. Kama ni zaka basi uweke kwenye bahasha. Na wale ambao tayari mmetuma zaka zenu, basi nitakwenda kuomba na Bwana atakwenda kukuinua zaidi. Haleluya. Shika haraka tuombe. Haleluya, haleluya. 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 Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Uko tayari kushika sadaka yako. Funga macho yako, usimwangalie mtu wa jirani yako. Funga macho. Watoto mfunge macho. Watoto funga macho wote. Funga macho, funga macho, funga macho, funga. Haleluya. Funga macho watu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba kwa ajili ya hazina iliyoko mikononi mwetu, hazina hii ikaondoe mizigo iliyoko ndani yetu, mizigo ya umasikini, mizigo ya mateso, mizigo ya ufukara, mizigo ya magonjwa. Kwa sadaka hii ambayo Bwana tunaachilia mbele zako, Bwana ukatue hii mizigo. Wewe ukasema ya kwamba tuje kwako sisi wote ambao tunasumbuka na kulemewa na mizigo, nawe utaachilia pumziko. Bwana ukatupumzishe, pumzisha watu wako, wapumzishe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.